Mbona kwa nini afya yako kwa nini inadhoofika sana sana?
Yaani pale nilipokuwa nafunga, nilipokuwa naumwa pale, ilibidi nisiendelee kwanza kufunga. Ningeacha kwanza.
Hii hali imeanza kuiona zamani, sio leo. Yaani toka siku ya kwanza na kuona afya yako haijakaa sawa, umedhoofika dhhoofika tu. Afu kila siku mwili unazidi kupungua.
Ndio mwili wangu. Lakini hapa na hapa nimekuja kujizofika kabisa kabisa na hapa nilipokuwa naumwa hapa.
Ulikuwa unaumwa nini?
Hapa sitakuwa nakwambia typhoid na malaria kwa sababu sasa
Ulipima ukaambiwa typhoid na malaria?
nimepima sasa
Cheti kiko wapi ulichopima ukaambiwa na typhoid na malaria?
ikabidi niendelee kwenye nini?
Cheti kiko wapi ulichopima ukaambiwa na typhoid na malaria?
Cheti kuna vikorokoro vyangu.
Kweli?
Ikabidi sasa ibidi niache kwanza kufunga.
Zabibu.
Sasa hivi nikawa nimeendelea kufunga nani kufunga.
Zabibu. Mbona saizi unaendelea kufunga?
Sasa hivi nimeacha.
Lakini wewe hujadhoofika kwa sababu ya kufunga. Kabla hata ya kuanza kufunga nishakwambia kwamba Zabibu, mbona kila siku unaonekana unadhoofika? Nikakwambia siku zile tuende hospitalini, ulisemaje?
Siku unaambia nikakwambia twende.
Inabidi uende bwana ukafanye vipimo vyote ujue tatizo lalo kusibu ni lipi. Usije ukakaa kumbe na tatizo kubwa maskini hata uelewi, si unajua?
Sawa.
Lazima uende ujue mazingira yakoje, kila kitu kikoje, ili mradi ujue afya yako imekaa katika system gani. Sio unafurahia tu nyumba hapo, unafurahia chakula, unafurahia kile unachokipata maskini, kumbe ndani ya mwili wako haufurahii chochote, si ndio?
Sawa. Ndio.
Kwa ndo hivyo, maana bwana haifai. Maana midomo ilikuwa mekundu, sasa hivi umeshaacha, umeshapona.
Sasa hivi nimepona.
Hapo sasa hivi naona tu mwili tu ndo unazidi kuishi. Kwani ulifunga ngapi?
Yaani useme nimesimama juzi.
Jumla ufunga ngapi?
Yaani 10 na kama sio 18 kuisha mimi juzi hapa. Yaani nimeanza kusimama jana, sijafunga jana na leo.
Okay. Mtazamaji wa Maximum TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa kabisa cha Sad Moment kupitia Maximum TV, kipindi ambacho jukumu letu sisi ni kuhakikisha tunakuletea watu wenye mazingira magumu tofauti tofauti, ili mradi tuweze kupata msaada kupitia wewe. Na ndio maana kazi yetu sisi ni kuhakikisha tu tunawatangaza, tunaweka taarifa zao ikiwemo namba zao. Basi wewe ambaye utakuwa umeguswa utawapigia moja kwa moja na kuwasaidia kwa nafasi zao, kwa sababu riziki yao ibaki kuwa ya kwao. Hicho ndicho ambacho sisi tumekiweka mbele zaidi. Sasa leo hii tumekuja kwa kina Zabibu, kwa mama Zabibu huyu hapa. Tumekuja hapa tumekuta tayari paa washafunikia, kwa sababu tulikuwa tayari tumeshamaliza kila kitu masuala ya paa. Nashukuru Mungu watu wamejitolea, tumeweza kufunikia, na sasa hivi hapa hata kama mvua itakuwa inanyesha kubwa sana, wanaweza katoka kule wakaja huku, ingawa mazingira bado sio mazuri, lakini ni bora huku kuliko pale ambapo wapo. Kitu cha pili ni kwamba sasa hivi tumeshaagiza madirisha na milango yote, na tulipewa ahadi kwamba ndani ya siku 3 hivi itakuwa tayari ishakamilika na italetwa. Kwa hiyo tunashukuru Mungu pia hilo nako tumeliweza. Kwa hiyo ambacho kinafuatia hapa sasa hivi ni masuala ya kupiga lipu, si ndio? Tukishapiga lipu na kuweka sakafu chini, mambo yote yatakuwa yako sawa. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho nakisubiria kutoka kwenu. Kwa hiyo kuhusiana na mabati na milango na madirisha yote tayari tumesha clear na kila kitu kipo sawa, hatudaiwi, tunasubiria tu vitu vyetu. Kwa hiyo ambacho kimebakia hapa ni kupiga lipu tu, ambapo tunahitajika tu tuna mifuko ya simenti 15, alisema 15, mifuko ya simenti 15 na hela lipu tu, basi tutakuwa tushamaliza. Hiyo ni ndani tu, wala sio nje. Kwa hiyo tutaweka sakafu ndani, tutapiga na lipu, basi tutaacha waanze kuanza kuishi, kwa sababu milango na madirisha yatakuwa tayari yashawekwa. Hicho ndicho ambacho kipo. Kwa hiyo wakati tunasubiria sasa vile ambavyo vinahitajika kwa ajili ya kuweza kumaliza vitu vyote, tuzungumze kidogo na Mama Zabibu, si ndio? Tujue mawili matatu kutoka kwake. Mama Zabibu, vipi?
Poa.
Kwema?
Kwema.
Maisha matamu kabisa?
Safi. Mazuri.
Kiafya?
Kiafya ndio hivyo.
Ndio tulishaongea Mama Zabibu, unatakiwa uende hospitalini ukajue kinachokudhoofisha ni nini, kwa sababu huu sio mwili wako. Yaani kuna ile taswira ya mtu kitazama unajua kwamba huyu kadhoofika labda kwa sababu ya maisha au kadhoofika kwa sababu ya maradhi. Basi ingekuwa maisha usingekuwa na madhara yoyote ambayo yanaonekana, mara leo utaumwa hivi, kesho utaumwa vile, midomo itakuwa mekundu, sijui utatoka maalama alama na nini, ingekuwa hakuna, ila tu ungekuwa umekona kwa sababu ya maisha. Lakini sasa kila siku unapokuja nakuta na muonekano tofauti. Leo midomo inakuwa nyekundu sana, kesho nakuta unatoka mabaka baka mara malama eleweki, kesho kutwa nakukuta huko hivi, mara leo unaumwa typhoid, kesho unaumwa malaria. Hiyo sio kitu kizuri, si ndio? Na ndio maana nikakusisitiza kwamba inabidi uende hospitalini ufanye vipimo, masuala yote yakae sawa, si ndio?
Sawa.
Lakini si uko sawa kwa sasa hivi?
Sasa hivi niko vizuri.
Haya bwana, sisi tunafurahi kuona kwamba tayari umeshasimamia nyumba yako, ingawa iko kwenu, ili mradi tu ikae sawa na maisha mengine yaendelee. Hii wamemaliza kupiga bati lini?
Jana jioni.
Jana jioni. Walianza asubuhi wakamaliza jioni.
Ndio.
Na hizi kenchi mbao mbao waliziweka lini?
Jana hiyo.
Ni jana hiyo hiyo.
Jana hiyo hiyo.
Okay. Hapo nimekuelewa. Lakini pia Zabibu yuko wapi?
Zabibu ameenda kubadilisha ganda la mwanawe la kliniki, kwa hiyo kambeba mtoto.
Ameenda kliniki ya wapi?
Hapa hapa lini hapa, kwa sababu kuna ganda lile limeharibika na maji yamepita kule, kwa hiyo ganda lile limeloana lote.
Kwa sasa hivi ndo kaenda kubadilisha. Na wengine wako wapi?
Wapo shule.
Watoto wako wale wawili, wa kiume yule na yule mwenzake. Sawa, huo mchanga kachota nani?
Saidi.
Saidi yule mwanao wa kwanza.
Ndio.
Ilikuwaje mpaka kachota? Maana wana yule afanyagi kazi bila kutumwa.
Akasema ngoja tu kwanza nitoe uvivu, ngoja nitoe nimene niweke mchanga kabisa hapo. Baadaye nianze na kazi nyingine. Nikamwambia haya.
Wewe ndio mshauri au yeye tu?
Yeye mwenyewe kaamua.
Hizo ndoo ngapi za mchanga?
Yaani hizo ndoo zimepita 100 na kitu.
Hiyo alichota kwa siku ngapi?
Jana ile muda huo jana toka kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Kweli? Mpaka anachotaga. Anachukulia wapi?
Hapo kwenye maji anauvua, anaweka pembeni, kwa hiyo maji yanajichuja yale, afu baadaye analeta huko.
Kumbe mchanga pia unavuliwa?
Inabidi uingie ndani ya maji utoe ndio uweke ng'ambo. Kwa hiyo ushajichuja maji ndio unabeba.
Ulimwambia kwamba baada ya kupiga bati na kufunikia kila kitu, hatua inayofuatia ni kupiga lipo, eh?
Nimemwambia
Ndio maana akaamua kujiongeza.
ndio.
Sawa. Kwa hiyo hapa kwenye nyumba yako na today kitu gani na kitu gani?
Hapa si bado nani ndani simenti ndani na plaster.
Baada ya hapo maisha burudani.
Sababu milango tayari, madirisha tayari.
Na yule jamaa alikupigia simu wa madirisha na milango?
Jana ile nimewasiliana naye akasema hapa mimi hapa tunaenda kufanya mipango ya milango.
Yaani toka siku zetu tumeondoka jana ndo aende kufanya mpango wa milango.
Ndio akasema, ndio akaniuliza milango gani, nikamwambia yani vifunguo vyake vya vitasa.
Kila kitu, yani hapa akija mlango huo unafunguka. Yani hatudai, si ndio tunamdai vitu. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kwamba yani iletwe milango ambayo ukishikilia hivi unafunguka kabisa. Si ndio?
Ndio.
Yaani hatutaki sijui hichi alafu vingine tunaendelea hapa, hapana.
Ndio.
Tulivyokubaliana na tulichomlipa ni kwamba ije milango inayofunguka na madirisha ambayo yako na nondo zake, si ndio?
Ndio.
Hicho ndicho ambacho kipo mpaka sasa hivi, sawa? Tabia ya mwanao vipi toka amechumbiwa?
Tabia katulia ila basi.
Atulia kweli?
Ila sasa jana ile alikopoa yupo jana. Au karudi.
Okay. Sawa. Haya, hivi njoo kwa hapa. Hichi ndo chumba ambacho kitakuwa cha mwanao au cha nani? Simamia tu huku. Hichi chumba kitakuwa cha nani hapa? Umeshapanga hivi list kwamba hapa nitakaa mimi, hapa nitakaa familia yangu, hapa itakuwa hivi?
Hii cha kwetu mimi na watoto wa kike wale.
Kwa sababu ni kikubwa kubwa, eh? Okay. Mwanzo lakini mlikuwa mnakaa kile cha kule.
Mwanzo mimi nilikuwa nakaa humu, kwa wengine wakanalala kule, wa kiume alikuwa anakaa hapo ukumbini.
Mama alikuwa na chumba chake cha pekee yake. Lakini kwa sasa hivi sitaendelea hivyo hivyo ama labda wewe utakaa huko na
Kuna kipindi fulani kilitokea kama kuna yani useme kuna vituko fulani vilitokea, ndio maana mimi nilitoka humu nimeenda chumba kile kule.
Upo bao?
Sio kwa vile nikilala nilikuwa namuona nyoka ndani.
Ukilala unamuona nyoka? Sasa unamuonaje huko milala?
Mimi nilikuwa namuona nyoka mimi.
Ulikuwa unamuonaje? Tusimulie jinsi ilivyokuwa.
Yaani mfano unaweza kumuona anatembea hivi, watu wanakuja kweli mpaka saa 6 wanamuua, lakini baada ya wiki mbili anarudi tena.
Sasa kwa sababu hapa baridi baridi, ubichi ubichi, anafuata ile joto anatafuta na ukizingatia uko nje pabichi pote.
Sasa yule nyoka alikuwa anauliwa kila baada ya wiki mbili anarudi tena.
Si wako wengi?
Ndio hivyo.
Au wewe ulihisi uchawi uchawi?
Sio uchawi basi mimi.
Kwa sababu si alikufa, tulia. Si alikufa. Hakufa sasa vipi?
Kwa sababu mpaka nilikuwa nikitoka nje mimi nikienda kutafuta mfano kwenda kwenye shughuli zangu mimi huwa namuona. Sawa watu wengine yaani namuona hivi anatembea kabisa.
Unamwonaje? Yaani unamwonaje yani? Ukiwa unatazama kabisa hapa chini unamwona nyoka huyu hapa.
Namuona kabisa anatembea.
Na watu hawamuoni.
Hao muone.
Ila wewe peke yako ndo unamuona.
Ndio namuona mimi.
Mama Zabibu.
Kwa hiyo mpaka nikatoka nikakimbilia chumba kile.
Kweli?
Kweli hata
Au labda ulikuwa na mawazo na nini ukawa unaona vitu ambavyo vieleweki.
sikuwa na mawazo.
Au ndoto zile za nani?
Ndoto yoyote.
Ulikuwa unamuona mchana usiku?
Yaani huyo ambaye anayeuliwa na watu walikuwa wanaonekana live.
Na watu wanamuona.
Paka watu wanamuua hapo nje. Baada yaani alikuwa mkubwa kabisa, niseme huo kwa mwiko hauwezi kufika.
Ulikuwa mkubwa kama mkono wako? Kama mkono wangu?
Yaani kwa zaidi kuna yani kipimo kama unavyoona mwiko ule. Na kweli watu wakamuua.
Ako kanyoka kadogo na kakanyago na kasigina tu kama mimi.
Hapana, watu wengi walikuja na ua wengi tu. Sasa isitoshe paka yani kwa sababu paka mwenyewe alikuwa anasikia yani vile nikitembea nikienda kwenye shughuli zangu yani paka namuona kabisa watu wanaambia jamani nyoka mbona sasa tumuone. Sasa paka yefika paka kwenye simu kabisa, mimi simu nachukua simu natupa chini. Namuona yule mdudu kwenye macho yangu.
Hata kama umefunga macho.
Yaani ninavyokuambia.
Ngoja, hata kama umefumba macho mfano hivi unamuona pia.
Kwa sababu yani naona kama miujiza fulani kwangu mimi.
Basi itakuwa wewe umemweka akilini na ndio maana hata ukifumba macho unamuona. Haya, baada sasa kuhamia kule na watoto wako vipi? Bado anakuja?
Yaani kule kwa sababu lilifanyika taratibu nyingine.
Zipi?
Yaani za madua, za kidua, za kinini ndio.
Tambiko. Shajua matambiko.
Kwa hiyo ndio hivyo mpaka sasa hivi ndio hali imekuwa shwari.
Kwa hiyo sasa hivi utarudi mjengoni tena.
Mimi kwa huku nitarudi lakini vile huko mimi nilikuwa nakuogopa.
Lakini hata hivyo bwana mpo na mpo wengi tu, mnaweza mkafanya kitu kimoja. Wewe na watoto wako wa kike mnalala pamoja, si mpo watatu tu.
Ndio.
Alafu huyu wa kiume na yule wa kiume analala chumba cha pili. Hakuna haja ya kukaa sebuleni.
Ndio.
Kwanza kwa sababu pia hata mkiwa mpo mnalala hivi wewe na mtoto wako wa kike huyu na kale kengine kadogo, ni rahisi kujua kinachoendelea kwa sababu mwanao unajua mambo mengi. Wewe unaweza kuwa umelala huko afu hujui chochote, kumbe mwenzako kashachomoka usiku usiku kaenda kufanya mambo yake.
Ndio.
Unaamka asubuhi unakuta mtu bila bila hayupo. Ni bora ukalala naye akiwa hayupo, jua ukaondoka.
Ndio hapo.
Unakuwa na taarifa hiyo, si ndio?
Na afu jana kuna kitu chake aliniuliza vipi sasa? Sasa mbona kaka umemwambia vile? Nikamwambia kitu gani? Wewe kina kitu si alikuuliza wewe? Nikamwambia kitu gani? Si alikuuliza habari ya nini? Habari ya kisu kile. Nikamwambia si watoto wale wamekiona au kukiona tu akasema hiki kisu cha dada. Lakini sio mimi niliongea. Hivyo hivyo wanaongea watoto. Nikamwambia wale watoto ndio walikukiona kimedondoka pale ndani. Wakasema kisu cha dada. Kwa hiyo wale makaka walikuwa washafika kule ndani muda ule. Kumbe ndio hiyo. Nikamwambia ndio hivyo, lakini sio mimi ambaye nilotoa ile issue, sio mimi. Kwa hiyo sasa kiko wapi? Nikamwambia mimi sielewi hata kilipo mpaka muda huu.
Anakitafuta sasa hivi kesi chake.
Au muondoka nao wewe ndani ya gari kwao. Nikamwambia mimi sikumbuki kwanza. Lakini issue wamekuja kutoa watoto kwamba kilivyodondoka tu wale watoto wakasema hey, kile cha dada. Lakini sio mimi ambaye nilotamka.
Hapo amenuna.
Hapo tena kidogo akapata tabasamu nilimwambia kwamba watoto ndo wametoboa ile issue.
Kwa hiyo bado anaficha ficha masiri yake. Mwambie nalivua pendo.
Basi nikamwambia ndio hivyo.
Mwambie kabisa nalivua pendo kwa sababu tulikubaliana atulizane, asifanye mambo mengi, kwa sababu anaendelea nayo, sisi tuna postpone.
Kwa sababu pale sio ndio alikuwa anakitafuta tafuta. Sasa nikamwambia wewe tena kwa sababu ushaongea naye vizuri pale wewe utulie. Mimi sasa hivi nimetulia, niliogopa tu pale. Wewe utakuja kuongea ongea. Nikamwambia wewe kwa sababu mambo yale sasa hivi ushatulia, utulie, usifanye tena utundu kama mwanzo.
Lakini wewe kwa mazingira ambayo naona unahisi utundu kaacha.
Kwa sasa hivi ukatulia kwa sababu sasa hivi hayupo bize bize sana na hapa nyumbani. Kwa jinsi ninavyomuona yeye.
Hayupo busy.
Yaani hayupo ile mbali na hapa nyumbani. Sababu muda anakaa anapika natulia.
Au amekupa time tu kwamba ni baada ya hapo mwenzako picha linaendelea.
Ndio sijaelewa lakini jinsi ninavyomuona sasa hivi katulia, sasa sielewi ataendaje, lakini kwa mpaka sasa hivi namuona katulia kwanza. Kwa
Kwa hiyo sisi tumuombee kwa pamoja tuone namna gani
sana nyinyi mwe mnampa ule, yani mwe mnamtia ule moyo sasa.
na mambo gani wengine huwa anakaaga mwenyewe, mnakaa mnashauriana, anakuwa anakuambia labda anawishi kwamba yani afanyiwe na watu. Tunataka tujue vitu vyake vya siri binafsi ambavyo yeye anavipenda, anatamani hata hapo afanyiwe vile, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo wewe tunaona bado haja navyo na upendo, yani hususan kwenye masuala ya kujifunza kitu, yeye anachotaka ni kitu ambacho kinatengeneza hela hapo hapo, alafu hela kubwa.
Jana kanambiaje mwalimu wake wa shule hapo juu kamuita. Kamwambia vipi kuhusu masomo, mbona wenzio wengine washaanza kupelekwa pelekwa huko VETA? Akasema kwanza subiri kwanza. Sasa yeye ndo akaja akaniuliza mimi jana jioni. Sasa mama hapo yule mwalimu kaniambia hapo mimi nirudi. Nikamwambia ile ndio ilibidi urudi kwa sababu swali kuchukua hapo usome. Wewe ilibidi hapo urudi kwa sababu na huko wewe umemwambia kaka wewe unataka chalani ujifunze. Kwa Kwa maana hiyo wale kule nao wametoa masomo ya kusomea. Kwa hiyo wale masomo na yayo pia, na ukipata kuchalani yote pia masomo ndio ushajiongeza yani. Kwa hiyo mwalimu alivyokuita jana hajakosea, yani akakuita kukuelimisha. Sasa kwa hiyo wewe tuliza akili yako. Akasema sawa, tukakubaliana jana vizuri tu.
Na mlikubaliana naye kwamba ataanza kwenda kujifunza lini?
Ndo tumekubaliana hapo, nikamwambia wewe hata wewe kesho anza. Akasema basi ngoja mimi nitafanya hivyo. Tumekubaliana jana. Jana tumeongea, nimeongea naye vizuri jana. Yaani jana alienda alitulia. Tumeongea naye vizuri tu jana.
Kwa mazingira ambayo anacheki pia ile kitu yake alikuwa hajavuta.
Alikuwa yuko tu vizuri tu.
Inatokeaga kuna wakati mnacheka kabisa mnafurahi na anakuita mama mama, mko vizuri.
Yaani tunaongea tu, yaani tunapiga, yaani tunacheka, hata tutasema watu sio wale wale.
Hiyo ni kila siku au mara moja moja?
Yaani itokee hivyo.
Mara moja moja.
Akijana kanipanga, baba mimi mwalimu kaniita hivi, nikamwambia wewe wale wenzio wamekuita kwa kukuelimisha. Na ndio maana wamekuchagua kila mtaa, wamechukua katika kaya maskini kila mtoto mmoja mmoja, na ndio maana wao wamekuteua na wewe. Akasema basi ndio hivyo, kwa sababu masomo hapa juu hapa sipana sika za mitaa hapa. Ni kuna shule fulani, kuna nyumba imewekwa shule ya chekechea ndio wanasoma wale. Kwa hiyo baadhi wameshapelekwa VETA, baadhi bado. Ndio na yeye alikuwepo.
Sawa, sisi tumeshakuelewa. Sasa hivi hapa tunachosubiria ni watu tena kuendelea kupambana, si ndio, ili mradi tumalizie kwenye lipu, kwa sababu tushalipia hela ya milango. Mlango wenyewe mmoja tu mzee, bei yake iko milango mitatu, lakini pia madirisha yako matano. Kwa hiyo yote tushalipia, lakini pia tushalipia masuala ya huku juu kama unavyoona bati kufunikiwa kila kitu, na gharama zote tudai shilingi 100. Tunaanza upya kwenye kupiga lipo na sakafu. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho tunaenda kukifanya sasa hivi hapa. Kwa hiyo endeleeni kuwa na sisi kupitia Maximum TV, lakini tu kiufupi ni kwamba nataka niwaonyeshe pia mchanga ambao jamaa kaukusanya. Nadhani tushamaliza, si ndio? Hakuna kitu kingine. Haya, Fabian Kisaka, tuenzetu tuonyeshe watu, waonyeshe hapo kuna mchanga huko wa kutosha kabisa. Huu ni mchanga ambao amekusanya mtoto wake, kaukusanya katika namna nzuri, ili mradi tu, si ndio, uje utumike kwa ajili ya ujenzi. Nadhani unaonekana vizuri tu. Huu ni mchanga, lakini pia nadhani unaona juu bati zishawekwa, chapa Simba hiyo ishawekwa hapo. Na huku pia nadhani panaonekana pana giza giza kidogo. Kwa baada ya hapo wataanza kupiga lipo, akishapiga lipo kila kitu kitakuwa sawa. So for now sisi tunaishia hapa, tutaletea taarifa inginewe baada ya kupigwa lipo na hata madirisha kuwekwa. Hicho ndicho ambacho nakisubiria. Kwa hiyo wakishamaliza kupiga lipo na sakafu, alafu na madirisha yakiwekwa, ndio tutaletea mrejesho. Mtaona kila kitu ambacho kitakuwa kimefanyika. Ila sasa tunachokifanya sisi tunapiga lipo ndani. Tunapiga lipo ndani, nje tunapaacha hivyo. Tunapiga lipo ndani, alafu tunaweka sakafu chini na madirisha yanawekwa, basi waingie ndani. Kwa sababu nje mapambo tu. Kwa sababu tukicheki mtaani pote hapa watu wamejenga nyumba na wanaishi nyumba zao hazina lipo nje, ila watu wamefocus ndani sana. Kwa hiyo tunafanya size ya vile ambavyo mazingira yapo, ili mradi tu tusifanye nani sana, tuendelee na watu wengine. Kwa hiyo kwa sasa hivi hapa tuendelee kujichanga kwa ajili ya kumalizia, ili mradi tu masuala mengine yaende sawa na maisha yao kwa ujumla yaendelee sawa. Endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV. Mimi ni Zahir Hussein, behind the camera niko na Fabian Kisaka.